الله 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 علي توضى.
يا ربي ومن قلبي كده من إلها.
Kwa sababu imeonekana wingi wa chakula ni moja katika sababu ya kwanza ya maradhi. Wakati mtu amefunga, mwili unapata hiyo fursa ya kula hivi vyo vivimbe, ya kula vigaga fulani vinakuwa vimekaa kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Faida nyingine, wakati mtu amefunga, damu yake inakuwa nyepesi, kwa sababu sukari na mafuta vinafanya damu kuwa nzito. Damu inakuwa nyepesi na oxygen inafika sehemu zote za mwili vizuri mpaka kwenye zile chembe za uhai. Na hapa tabidi watu wafahamu kuwa maradhi makubwa mengi yenye tunayajua yanatokana na ubovu wa ile mishipa midogo midogo. Ile mishipa midogo midogo ikianza kuharibika, ndio maradhi mengi makubwa yanajitokeza: diabetes, hypertension, makanser, matatizo mengi. Sasa ushauri mwingi katika afya ni wa kulinda hii mishipa midogo midogo, kwa sababu yao ndio inafikisha oxygen katika chembe za uhai, na ile ile mishipa inachukua ule uchafu katika zile chembe za uhai unatoka. Kwa hivyo vitu vinaharibu hii mishipa vinakuwa si vitu vizuri, ni kama vile mfano kutumia sukari nyingi, kutumia mafuta mengi, kuwa na uzito mwingi, kukosa kufanya mazoezi, ni vitu vinaharibu hii mishipa. Alafu faida nyingine katika mwili kuna kitu kinaitwa inflammation. Ni hali kawaida kikawaida, mfano mtu akijigonga unakutana labda pameleta wekundu fulani katika mwili, hiyo ni hali nzuri, lakini kuna wakati hiyo hali inakuwa ni ya kuendelea katika mwili kutokana labda na sukari, kutokana na kukosa kulala vizuri, kutokana na wingi wa madawa. Hiyo inflammation nayo ni chanzo cha maradhi mengi, hasa kansa. Na inajulikana kuwa sukari ni moja katika vyakula vinaleta hiyo hali ya inflammation. Lakini mtu akifunga na akiendelea kuwa na tabia ya kufunga, hiyo inflammation inapotea. Maradhi mengi tunayaona, inaweza kuwa diabetes, inaweza kuwa hypertension, kansa, maradhi ya moyo, maradhi ya mafigo, maradhi ya foie. Ni vitu vinachukua karibu miaka 20 kwa kusema vijitokeze, lakini ile process inakuwa ilianza mapema, havijitokezi ghafla. Ni process inakuwa imeanza kabla ya miaka 20 au 30. Leo Ulaya kuna vipimo, wakikupima wanakuambia mfano, ikiwa utaendelea kula chakula fulani au ikiwa hautafanya mazoezi au ikiwa utaendelea mfano kuwa unalala umechelewa, baada ya miaka 10, 15 utapata maradhi fulani, lakini ukiacha hiyo hali itarudi nyuma. Lakini inaonyesha kuwa maradhi mengi ni process, hayaje ghafla. Maradhi kama diabetes au kansa au hypertension au maradhi ya moyo, mafigo, vitu kama hivyo, maradhi ya maini, ni vitu ni process, vinaenda na tabia fulani ya ule mtu au maradhi fulani anapenda kugua madogo madogo, yakiendelea yanaweza kuleta maradhi makubwa. Sasa wakati mtu kuna na hii tabia ya kufunga, hizo hali za inflammation imeonekana kama zinapunguka, zinakwisha, lakini condition tuheshimu vile vile tabia za kula na tuwe vile vile na tabia zingine nzuri. Mfano, hautavuta sigara utumainie funga ndio itakukinga na maradhi ya sigara. Hautakunywa pombe utumainie funga ndio itakukinga na maradhi ya pombe. Ni kama vile unakuja kuvunja zile faida. Au hautafunga alafu usiku upakie chakula ule manyama mengi, masukari mengi, usile majani, utumainie kama ile funga itakuwa na faida na wewe. Kwa hivyo hizi ni njia zimeonekana mtu akifunga zinampeleka katika faida. Tuzungumzie Labda faida gani zinapatikana katika kila kiungo? Tumesema damu inatembea vizuri katika kila kiungo, oxygen inafika vizuri, inflammation inapunguka. Sasa faida gani inapatikana katika viungo? Wanasema kutokana na funga, na mtu akiwa na tabia ya kufunga, ubongo kuna vitu inamwaga, kuna protein fulani na ubongo unaanza kumwaga ile protein. Kawaida ubongo sio kama sehemu zingine za mwili. Sehemu zingine za mwili zinaendaga zinazalisha zile chembe za uhai, lakini ubongo hauzalishagi zile chembe za uhai, zenyewe zinakuwa zimepotea, zimepotea, zimekwenda, hazitarudi. Lakini wamegundua ikiwa mtu atafunga, ubongo unaanza tena kuzalisha zile seli, zile neuroni, zile chembe za uhai ubongo unazizalisha tena mpya. Na hichi kitu kimewashangaza watu wengi katika watafiti wa mambo ya kiganga. Kwa hivyo inakuwa ule mwenyewe ana tabia ya kufunga, kumbukumbu zake zinakuwa nzuri sana, concentration yake katika mambo anafanya concentration inakuwa nzuri sana, anakuwa na utulivu wa akili na hisia zake zinakuwa ni nzuri, anakuwa si yule mtu wa hisia mbovu mbovu, wasiwasi, visirani, vitu kama hivyo, kutokana na hiyo protein inamwagika kwenye ubongo wakati mtu amefunga, haimwagiki katika wakati mwingine mpaka awe mtu amefunga.
Tumezungumzia afya diabetike. Mganga anakuwa anakupima vipimo, kwa vipimo
Na imeonekana
vinatoa kutu ndani ya mwili.
kufunga inaweza ikatibu hata kifafa, ikiwa mtu atakuwa na tabia kufunga na anatumia chakula vizuri, na kutibu hata maradhi ya kichwa, maradhi ya nafsi kama depression. Ni kitu kinasaidia kwa sababu chakula, hasa sukari nyingi, mafuta mengi, ni vitu vinashawishi nafsi. Sukari mara nyingi, kuna watu wengi akisha kula vitu vya sukari nyingi anaanza kuwa na wasiwasi, anasikia amepoteza utulivu. Haya, kuhusu tension, mtu akifunga tension yake inapunguka, hata kama labda haikuwa normal, lakini inapunguka kiasi fulani. Ikiwa kama tension yake imepanda tu kidogo, akiwa na tabia kufunga anakuwa hana lazima kutumia dawa, ile ile tufunga inamsaidia. Na ikiwa mfano atakuwa anafanya mazoezi, atapunguka kilo, uzito wa mwili, na hiyo itamsaidia tena zaidi. Imeonekana yale mafuta ya cholesterol yanapunguka katika mwili na anakuwa katika hali nzuri, na yale mafuta mara nyingi hasa yakikutana na sukari, ndio mafuta yanaziba mishipa ya damu. Kinyume na watu vile wanajua kuwa funga inaweza ikamfanya mtu wa kuumwa estoma aingie katika hali ngumu. Imeonekana funga inatibu maradhi ya estoma, na hapa hakuna ubishi, ni kitu cha uhakika kabisa. Funga inatibu maradhi ya estoma, na mara nyingi maradhi ya estoma mbali na mikrobe moja iligundulika na yao inaleta tatizo kwenye estoma. Mara nyingi maradhi ya estoma yanajitokeza kutokana na kutumia vibaya chakula. Mfano, watu wengi wanakula nyama nyingi, hawali majani, nyama nyingi inazidisha asidi ndani ya estoma. Watu wengi hasa kila mama anapenda kunywa soda, soda inazidisha asidi ndani ya estoma. Inakuwa mara nyingi sana unakutana matatizo ya estoma yanajileta kutokana na vyakula. Wakati sasa estoma na utumbo vinakuwa vimepumzika, maradhi mengi ya utumbo kama tatizo la intestin au ya estoma, imeonekana haya maradhi yanapona ikiwa mwenye kufunga atakuwa na tabia nzuri ya kula. Katika kufunga, kwanza tunajua fua ndiyo kiungo kinasafisha mwili. Fua ni kiungo kikubwa sana katika mwili, kinatengeneza vitu vingi na kinatoa sumu nyingi. Wakati mtu amefunga, vile maini ama fua yanakuwa Hayatumiki sana kugeuza vyakula, maini yanapata nafasi nzuri sana kwanza kujisafisha na kusafisha mwili. Kuna watu wengi sana leo wana maradhi ya kuwa na mafuta mengi kwenye fua, na haya maradhi yanatokana na utumiaji mwingi wa sukari na mafuta. Na Ulaya haya maradhi wameyaita sasa ni maradhi ya soda, kwa sababu katika 90% ya watu na haya maradhi ni watu wanapenda kunywa soda. Sasa ile sukari mwili unashindwa fasi utaiweka, unaiweka kwenye fua, alafu inageuka mafuta. Na hiyo hali baada ya miaka 20-30 inaweza kumpeleka mtu katika cirrhosis. Ndio pale kuna watu wanapata cirrhosis ya foie wakati hawanywi pombe, hawana hepatite B wala hawana hepatite C. Kumbe walikuwa ni watu wanapenda sana kunywa soda sana, kula mamandazi sana, magato mengi, maisha yao yote hivyo, alafu foie inaharibika. Ni process inachukua muda, na ule wakati inachukua muda, kuna wakati mtu hata hisi kitu hata kimoja, anashtuka tu tumbo linaanza kuvimba, miguu inavimba, anaanza kupoteza afya. Akienda hospitalini wanamwambia foie yako imeharibika, lakini kitu kinakuwa kimechukua miaka mingi. Na sana sana hapa ni tatizo kubwa sana ya sukari. Na huku nyumbani katika kutibu hili tatizo, madokta wengi hawajajua hili tatizo la sukari, lakini ukimtoa mtu katika sukari panapatikana mabadiliko makubwa, ikiwa kama ile foie haijaharibika kabisa. Kibinafsi nimeona wale wenyewe walikuwa kabisa matumbo yameshajaa maji, kuwasimamisha tu vyakula vya sukari hautajua hata kama waliwahi kuwa na tumbo limejaa maji. Kwa hivyo nagusia tena hapa kuwa sukari sio kitu cha kuchezea, cha kutumia ovyo ovyo bila kipimo fulani.